Vipi? Salamu alaykum hapo.
Wa alaikum salam.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Hawa jamaa wanafungua saa ngapi hawa?
Ah, huyu eh?
Huyu duka la madawa za asili huyu anafungua saa ngapi?
Ah, huyu bwana atachelewa kidogo.
Oho.
Hujaja siku nyingi eh?
Ah, sijaja siku nyingi kwa sababu nimefahamishwa, tumeambiwa ukipinda tu hapa ndo duka ndo hili hapa, si ndo hili?
Aha, ndo hili. Ungeni hapa we eh?
Mgeni sana mimi hapa, sijai kuja hapa.
Ah, okay.
Nimefahamishwa tu, nimeambiwa ukifika tu utaikuta duka la madawa hivi, lakini sasa kumbe kafunga huyu mzee hapa.
Ah, huyu kamfunga huyu leo tangu asubuhi, utakuwa ngenda mazikoni huyu. Si kama atafungua tena kwa leo. Lakini huyo auze duka hili. Mbona mimi babu yangu na mimi siku nyingine nauza uza humu.
Ah, itakuwa vizuri kweli rafiki yangu.
Hujapotea.
Sasa nitapata vipi? Kwa sababu nina shida muhimu sana rafiki yangu.
Una shida gani?
Shida yangu bwana, subiri kidogo. Manake bwana,
Si siri.
subiri kidogo niweke hii siri kidogo.
Aha.
Sasa
Aha.
kuna dawa kuhusu masuala mahaba, mapenzi haya. Sasa nikaambiwa nikifika hapa nikiagiza nitapewa, kuna dawa za mapenzi hapa za asili.
Kushafanikiwa.
Eh bwana,
Ah, sasa mimi nakwambia huyu mbabu yangu na dawa zote auzazo hapa. Mimi ndo ndangizichukua niletea hapa akiuza. Sasa hizi dawa za mapenzi kuna aina nyingi. Sasa wewe ukitaka mapenzi ya kwamba akupende zaidi au akuacha akurejee au vipi?
ndio. Yaani kuna mama namfukuzia huyo mama huyo.
Aha.
Ah, huyo mama mwanangu ana hela nyingine chafu. Si unajua si mjini hapa tunaishi kwa mambo kama hayo, tunapewa tuna mamama.
Ah, mjini najua hilo nalijua.
Sasa mimi nilikuwa nataka dawa kidogo angalau nikimfuata yule mama siwezi kunitoa yani. Angalau nikifika tule akubali tu moja kwa moja, nikienda kumsalimia tu mambo yote yakae vizuri.
Ah, cha kufahamu nataka umdhibiti.
Umenielewa? Umenielewa sasa?
Umdhibiti kwa kila hali.
Hicho ndo ninachokitaka mimi yule mama.
Sasa hujapotea. Wewe ni duka hata kama hajafunguliwa, wewe sema shida ishakwisha.
Basi nilikuwa nataka dawa tu mimi. Shida yangu dawa tu, nikipata dawa fresh mambo yatakaa vizuri sasa hivi.
Aha. Sasa ngoja. Unajua nilikuwa na dawa nampelekea mtu hapo na kwa shida ya fana nayo yako.
Okay. Eh bwana, ya mapenzi mapenzi.
Sasa hii dawa hii.
Mbona ndogo?
Ah, baba hii nyuklia ndogo lakini balale nkubwa.
Eh bwana, shilingi ngapi?
Ah, hiyo bwana twauza shilingi 50,000.
50,000 rafiki yangu, nipunguzie kidogo rafiki yangu, kwa sababu unajua sina kitu. Mimi mama ndo nataka nikapapatue papatue, mama nimwage mahela hivi.
Ah, baba nakutengezea pesa hapo. Yaani kama vile nakuuzia dhahabu. Halafu isitoshe hizo dawa adimu sana.
Sikiliza.
Huyu babu ukija hiyo kama kwa umri uliokuwa na hakuuzi huyu.
Kweli. Sasa sikiliza basi. 150 mimi nakupa hii dawa. Ushanifahamu? Lakini matumizi yake nifahamishe haraka haraka kwa sababu sasa hivi ndo nimemuona yuko sehemu ananunua mafuta yani.
Ah, sasa hii matumizi hiyo wachukua na hii. Hii yafuatana.
Ehe. Nachanganya pamoja hii.
Hii waisaga.
Okay.
Iwe unga kama hii.
Ehe.
Waitia na maji kidogo.
Pamoja yani.
Ehe. Waichanganya changanya halafu sasa wapaka wapi?
Natia kwenye chombo hivi. Aha.
Kwenye pango za asili.
Pango za asili vipi sijafahamu hapo.
Kwenye mpodi do.
Ah bwana, unapaka kwenye mpododo.
Ehe. Hiyo wapaka kwenye mpododo.
Yani dawa itakuwa iko vizuri sana inaonyesha.
Ehe, na uzuri kama utapaka mara mbili kwa siku. Ukibahatika mpaka mara mbili, mambo yako utakalomwambia lolote mtumke.
Kwa hivyo hii sitii kinywani, napaka kwenye mpododo tu.
Hiyo weka pake kwenye pango asili tu basi. Hiyo sisi tunaita pango asili kimatibabu.
Ah. Bwana nashukuru sana mwanangu. Da, mimi nalipa rafiki yangu. Da, nashukuru kijana mwanangu ama.
Hapo mpesa hapo hiyo. Hapo enda tengeza pesa.
Da, nashukuru kijana rafiki yangu amewapa.
Huyo mtunkesi afanya kazi kwenye pesa.
Huyo mama mwanangu ana masheli ya mafuta anafika 6.
Aha.
150. 50 hii hapa rafiki yangu. Hizo hapo rafiki yangu. Wewe kama nini hapo kila kitu kitenda vizuri ndio hivyo.
We baba hapo kushafanya.
Yaani hata nikifika sasa hivi nifanye.
Wewe hiyo haina muda maalum, isipokuwa sharti ile kubwa upake kwenye pango asili, tena uipake vizuri hasa nyingi bwana.
Nitie nyingi. Da, nashukuru yani, yani siku ya pili nitakutafuta yani. Mambo kiwa mazuri zaidi nitakutafuta fresh.
Wewe mbona utakuja?
Hapa si unapatikana sana.
Lazima hasa unitafute.
Ah, nitashukuru.
Kwa nini hasa usinitafute?
Nakukubali ndugu yangu.
Ah, mie tena
Acha mimi niwahi. Da, nilikuwa nawaza rafiki yangu nasema huyu jamaa mambo yataenda vipi?
naona kukuja jasho.
Alo rafiki yangu wewe acha.
Mambo haya yana bala na tena bahati, maana huu dawa hizo hatoi kwa rika zenu.
Nitakutafuta. Nitakutafuta usijali.
Na utanitafuta kweli maana yaani nitakapotea sasa kwenye sayari ya ntahu, kitakacho kukuta ukifanikiwa huko ufanikiwe kweli kweli, na kama ufanikiwe.
Nasiba kukaa tena.
Allah! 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 Sasa ngoja nikajipake sasa hapa. Mambo yakae fresh yani nikishajipaka itakuwa raha, shida kujitakia. Jenge chooni humu nijipake pake hii. Halafu itakuwa raha sasa. Salala. Allah! I see. Allah! Sijui pilipili au kantilia nini huyu? Namfuata huko kumjinga kweli. Aya. Hata baskeli siwezi hapa. Nisubiri mjinga. Mjinga kweli kantilia sijui pilipili. Kaza hii. Allah! Hii dawa hii au waji huu. Huu ndio kuongeza mapenzi ukweli huu. Hakuna mtu ananiangalia hapa. Namfuata huyu mpumbavu, namfuata huko huko kwao anakula. Haya.
Allah!
Hizi dawa za mapenzi, dawa za ushenzi hizi. Lakini siku ya pili na sisi ndo tukome kukutakuta watu halafu kutufanyia mambo kama haya. Yaani binadamu bwana. Binadamu wabaya kweli kweli rafiki yangu. Hii. Yani binadamu hizi tamaa hizi tatua. Mtu kama hajui dawa aseme. Hakuja nitufanyia sisi mambo kama haya sasa hivi nitaonekana vipi mtu mzima mimi hapa naadhirika kama hivi. Kwa kweli huyu jamaa kanipata kweli, namfuata huyu. Tena nikimuona huyu, namrukia, namtafuna, namvuruga, silete upumbavu. Mtu kama hajui dawa si aseme. Hivi sasa taonekana vipi? He! Halafu hayupo sasa huyu jamaa huyu. Na mlango umefungwa huu. Huyu nitamtafuta kokote mpaka nimuone jinsi alivyonifanya huyu. Mjinga kweli huyu. Mtu kama hajui dawa si aseme. Kwanza subiri kwanza. Yaani huyu mjinga sijui kajua sijui pilipili ile au sijui dawa gani. Hapa ndipo maumivu.
Allah! Allah!
Anti, mimi nataka nikushauri. Na ushauri wangu mimi kwa ninavyokuona, yani katika mwendo wangu ninavyozunguka kwa hapa mtaani, basi mimi nimekuona wewe namba moja.
Kwa nini?
Wewe namba moja kwa kila kitu. Na hususan roho yako imekaa hivi kama alifu. Jitahidi sana, Mungu asije akajalie kangu kuwa na tawi kapinda. Itakusha haribu. Huna roho mbaya. Ushafahamu? Huna roho mbaya. Tofauti na yule Oscar. Roho yake imekaa hivi. Tena usije ukajaribu hata siku moja ukamfuata Oscar. Mwache vile vile na roho mbaya yake. Haendelee yule.
Ha, yule na nini? Maana naona yule hana roho mbaya.
Kwa kuwa wewe tu hana roho mbaya. Wewe kesha kukusaidia yule. Hajakupata shilingi. Ha, roho mbaya hana vipi?
Kwa nini kwanza ukasema ana roho mbaya?
Yule roho yake imekaa hivi. Yeye mwenyewe anashindwa hata kujihudumia yeye mwenyewe. Oscar namjua vizuri. Mimi naye tunafanya kazi hiyo. Bosi wetu huyo, tunapokea mshahara siku hiyo. Nikuhadisie kitu kidogo. Kuna siku baada ya kupokea mshahara tukapanga twende zetu kutembea bichi. Baada ya kufika bichi, unajua ukifika bichi tena mara kuna pita wanauza vikwaru, ubuyu, nini nini. Kilipita kigari kile cha ice cream. Mimi nikasema ninunue angalau ya 500 tu. Tupo kama watu watatu. Sisi sote tukanunua, lakini yeye tushasimama kama hivi, kile kigari kipo hapa. Basi kashindwa kusogea mbele naye kuagizishia.
Kajieka nyuma ili tufanye nini? Tumnunulie.
Ha, kama ilikuwa haitaki je?
Haitaki kanaitaka, lakini yule tulofuatana naye kenda kumnunulia, kama haitaki angeipokea. Umenifahamu? Yule jamaa ana mkono wa birika. Yaani ile kutoa kwa ajili yake mwenyewe anashindwa.
Wewe wasema ni mbahili yule.
Sana tena sana. Oscar, Oscar hafawi. Oscar hafawi.
Sasa wewe wasema hafai. Wajua juzi moja mama yake Juma aliumwa. Lakini yeye ndo akahudumikia mambo yote. Akajitolea akampeleka hospitali na dawa akanunulia.
Wewe unamjua vizuri yule? Yaani mpaka ukaona kayafanya hayo itakuwa na lake. Lakini mimi binafsi siamini kama kafanya. Ila kama kafanya hivyo ana lake. Kuna kitu anakita.
Hauamini kwa nini?
Oscar si mtoaji. Oscar ile kutoa kwake yeye hawezi. Kutoa ni moyo siku zote. Oscar mkono wake umekaa hivi. Si kwa ndugu zake, si kwa yoyote. Na yule hana moyo wa kutoa. Siku zote unamkua kutoa ni moyo, yule hana. Nini?
Kutoa si moyo.
Haya, kutoa nini?
Kama kutoa moyo, basi kujumlisha mfigo.
Kujumlisha ni figo. Wewe anti yu nawe bwana we. Yaani wewe uko skuli kwanza umeenda kufanya nini?
Subiri kwanza. Nalolijua skuli tunaposomeshwa kuna kutoa, kujumlisha, kugawa, kuzidisha na kujiuliza.
Wewe unaingia kwenye mahesabu ndo shida yako. Na uko skuli walimu wako wanapata shida.
Wajua vipi? Sasa wewe wasema kutoa moyo, subiri kwanza.
Yaani kwanza
Ikitoka kutoa yaja kujumlisha. Kutoa moyo basi kujumlisha mfigo, kwa sababu vyote vimo mwilini.
wewe inaonyesha akili zako kidogo zina mtihani. Na ndio maana ukautaki hata kusoma. Wewe husomi.
Mie nasoma, ila kipindi kikimaliza tu natoka nje.
Kwa taarifa yako, kwa taarifa yako nimesikiliza katika redio. Wewe na watoto wa mitaani mnasakwa. Waziri wa elimu katangaza kwa yoyote mwanafunzi atakayetoroka skuli akaanza kuzurura mitaani akawa panya rodi, polisi akikuoneni tu ndani.
Kwanza mimi polisi siogopi.
Hey, unasema tu
Aliyekwambia mimi naogopa polisi ni nani?
ah, huna lolote.
Nataka waje kama 30.
Huna polisi unamuogopa.
Siogopi.
Na ipo siku unihakikishe nini?
Siogopi, wataka nikuhakikishie? Wataka nikuhakikishie kama polisi siogopi?
Unihakikishe nini? Huna cha kunihakikisha mimi.
Sasa subiri.
Huna uwezo huo.
Sasa ninakwambia mimi polisi siogopi, wanibishia.
Ah.
Haya, ukisikia kituo cha polisi chauzwa, basi nijulishe.
Halafu
Kwa gharama yoyote ile nitakinunua.
una kazi wewe. Ah, wewe mtoto kushanishinda.
Ndio nikakwambia askari siogopi.
Sasa kituo cha polisi kinachouzwa? Mimi nakwambia wewe mtoto chengu wewe. Unakuja kuniwekea joto tu.
Chengu mimi chengu wewe.